Watu mnavyokuwa kwenye joint venture, kwa sababu hii ni joint, tumejoin Zanzibar na Tanganyika, kwa vyovyote vile wote inabidi tuwe equal kwa makubaliano tutakayo tumekubaliana. Kama inabidi ni kumiliki ardhi, kama Mzanzibari ana access ya kumiliki ardhi Tanganyika, na mimi Mtanganyika vile vile inabidi nimiliki ardhi Zanzibar. Kama mimi siruhusiwi kumiliki ardhi Zanzibar, na Mzanzibari iwe mwiko kumiliki ardhi Tanganyika. Just fair game. Sasa unashangaa kama leo ukisikia machawa wa CCM na wachawa Mama Abduli wanasema eti Tanganyika tusitake Tanganyika yetu kwa sababu Zanzibar wako na nchi. Hiyo ndo sababu tunataka Tanzania yetu, Tanganyika yetu, kwa sababu Zanzibar wako na nchi yao. Zanzibar ingekuwa kama mkoa kama Kigoma, tungeweza kuidai Tanganyika? Eti Damaria. Kwa hiyo Damaria nasikika?
Unasikika, endelea. Yaani wewe ukiuliza swali mimi nataka ujibu mwenyewe ili tuweze kupata nani nzuri, mchanganuo mzuri.
Asante sana. Yeah. So hii ni vitu vya ukiona machawa wa Mama Abduli wanatuambia kwamba tusitaki Tanganyika kwa sababu Zanzibar wako na nchi yao. Kwa sababu Zanzibar, sasa kwa Zanzibar ingekuwa mkoa kama Kigoma au Kilimanjaro, tusingedai Tanganyika, tungekuwa kwamba tunajua kwamba hii ni Tanzania moja, tuko nchi moja, lakini hizi ni nchi mbili, ni tofauti. Kwa hiyo lazima kila mtu awe na cha kwake, then tuweke mezani tulivyokubaliana, tuwe kwenye usawa. Kwa hiyo na washangaa tena wa Zanzibar kwa leo, kwa kweli nashangaa sana kwamba miaka yote wanadai Zanzibar yao. Huu ndio ungekuwa muda mwafaka kusema okay, na hawa wajinga Tanganyika waliokuwa wamelala leo wameamka, sasa tudai kwa pamoja, kila mtu ili aweze kufika kwenye solution. Sasa hivi wao ndo wanajiweka pembeni, hawataki kusikia kwa sababu wanaona wao ndo wanufaika zaidi, wanufaika kwenye kila kitu, ajira, ardhi, kila kitu ambacho kile. Na kumbuka tulikuwa tunaenda Zanzibar kwa passport, ilifutwa tu juzi juzi tu hapa. So huu mambo ya kibwege anasemaga kusema Mwabukusi yafike ukomo. Wao kama wanataka tuwe na kitu kimoja, sisi ardhi yetu wenyewe tunaitaka. Kwa nani anayependa ardhi yetu ichukuliwe kibulebule? Mfano tuangalie Dar es Salaam, tulikuja tukawakuta Wazalamu hapo wenyeji. Wazalamu ndo wataka wao wabaki kusema mi posta pale kulikuwa kwetu. Sasa hivi hakuna naye miliki ya Mzalamu, wote wamekimbilia Kisarawe huko, wamekimbia mji, lakini hawajalalamika kwa sababu wanajua kwamba wanaochukua ardhi ni Watanzania wenzetu. Sasa kwa nini wao Wazanzibari waone wao ndo wanataka kuwa na ardhi yao sana, ndo wenye uchungu sana na ardhi? Sisi Watanganyika hatuna uchungu na ardhi. Kwa hiyo tuache mambo ya kibwege na tuache kuongea vitu tukiongea mkaona kama tunafanya ubaguzi. Kama Watanzania wa Zanzibar mnataka nchi yenu, chukueni nchi yenu. Ni simple tu. Beba mabegi yenu hapa, chukua boti zenu, rudi kwenu. Simple, mseme kwamba okay, sisi tumerudi kwetu Zanzibar na nyinyi Watanganyika rudi kwenu Tanganyika. Full stop. Sio mnakaa kila siku mnatupigia makelele nchi yetu, nchi yetu, nchi yetu, nchi yetu. Yaani kawaambia mkalazimisha mkae huko. Kama tugawane mbao, tugawane mbao tu. Sio kila siku wanatuchosha, tumeshachoka hizi habari. Tuwe na sisi Tanganyika tunataka ardhi yetu, tuilinde kwa uchungu mkubwa sana. Angalia kwenye swala letu la ardhi. Kwanza inaonekana hawa jamaa wako wamejipanga kimkakati kuhakikisha kwamba wanatumia ardhi yetu kwa manufaa yao sana. Watanganyika tuamkeni, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko salama kwenye Tanganyika kwenye upande wa ardhi. Hii tunaongea KIA kwa sababu ndo iko current, ndo iko hot, lakini sehemu zote, juzi hapa tumeona na Namongo polisi wanapiga risasi kwenye makazi ya watu ili waweze kuwafukuza. Ukienda Kigoma, ukienda Katavi, ukienda Mbeya, ukienda Kagera, ukienda Musoma, kila kona ya nchi, ukienda Mtwara hapa mliona kwenye swala la gesi wanapigwa, walipelekewa jeshi. Kwa hiyo kwenye nchi hii kama we ni Mtanganyika, kama haujaona uchungu wa kupata sababu ya kupigania katiba mpya, kwa sababu haya yote yataondolewa kwa katiba yetu mpya ambayo tulishatoa maoni chini ya mzee Warioba kwamba ardhi iwe ni ya kwangu, Mimi ninavyopewa kicho kibali ya hati miliki iwe ni hati miliki, sio hati ya kupangisha. Yaani kwamba mimi umenipa hati miliki, tena mwisho wa mwaka unaniambia kwamba inabidi nilipe kodi ya ardhi, nilipe kodi ya majengo kwamba nimejenga juu ya ardhi ya serikali. Hicho kitu inabidi tukikatae. Actually tulishakikataa, ndio maana ma CCM kwa sababu yao ndio yanayofaidika na huu ujangili na unyonyaji, ndio maana wakaikataa maoni yetu sisi wa Tanzania ambayo yalikusanywa kwa pesa nyingi chini ya mzee Warioba, wakayaweka pembeni, wakaleta mambo yao. Kwa hiyo hili swala iwe ni moja ya chachu ya kutupa sababu ya msingi kuhakikisha tunapata katiba ya wananchi ambayo itakuwa ndo mzizi wa fitina, kuondoa huu ujinga wote unaoendelezwa chini ya mkono wa ma CCM au majangili na wezi. Kwa sababu hawa mfano hawa watu wenyewe wanafanya kwa sababu ni wanufaika wakubwa. Kuna mfano mdogo ambao ni usemi japo huko nje ya mada. Tuangalie Kinana. Kinana anatumiwa kuwa na passport, kuwa na uraia pacha, uraia wa Canada. Lakini ukisema uraia pacha, Kinana anasema hivyo sio vya CCM, hivyo vitatuletea nini? Lakini yeye kama yeye ana uraia wa Canada. Sasa kama wewe hutaki sisi wa Tanzania tuwe nao, kwa nini wewe uko nao? Huo ni mfano mdogo nimetoa. Ama CCM yao yana access ya kwenda huko Zanzibar, yakapata ardhi, yakafanya vitu vyao wanaweza kufanya kwa watavyoweza kufanya, kwa sababu wao ni wanufaika. Ndio maana hawataki tuwe na kitu cha pamoja, wao waendelee kutunyonya. Kama leo ulivyomsikiza Lissu anakuambia hawa ni mamwewe. Kwa hiyo sisi ametufanya vifaranga, wana hakika kila siku yakaya yanatudonoa, yanadonoa moja moja, yanakula yanajishibisha, yanakula yanajishibisha. Kwa hiyo sisi kama vifaranga inabidi tujiungane kwa pamoja, tuwe na katiba ambayo itatulinda, kulinda haya mamwewe na kuyaondoa. Si kwamba yaendelee kuwepo, inabidi tuondoe haya mamwewe, tubaki wote ni vifaranga, tuweze kula pamoja na kukua kwa pamoja. Asante Damaria.